Mtoro TV.
Imam Qurtubi rahimahullah katika kuifafanua hii sura akasema, rawa an-Nasai, amesimulia Imamu an-Nasai an Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba mtoto wa Amir, qala, huyu Uqba anasema ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama wa huwa rakibun, nilimfuata mtume nikamkuta amepanda kipandwa. Mtume alikuwa na mnyama wake wa kusafiria, kama mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na farasi wake wa kusafiria ambaye alikuwa ni mzuri. Ukiwacha hao masahaba wakina Abu Bakar, Umar, Uthman, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Saad ibn Abi Waqas, hawa walikuwa ni mabilionea. Masahaba hao ndio wataji. Ukija kwa mama yetu mkubwa huko, Mama Khadija radhiyallahu anha, hawa walikuwa na hela, walikuwa na hela. Kwa sasa hivi unaweza ukawafananisha na baadhi ya matajiri ndugu zetu Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewanyanyua. Lau kama wakati mwingine hawatajwa katika vyombo vya habari, sio lazima. Almuhimu tunawajua kwamba wana hela kwa sababu picha inaonekana. Mwenyezi Mungu awahifadhi na hasad na ubaya wa watu wabaya. Sasa huyu Uqba anasema ataitu nabiyya wa huwa rakibun, nilimfuata mtume nikamkuta amepanda mnyama wake. Fawada'tu yadayya au fawada'tu yadi, nikaweka mkono wangu ala qadamihi, kwenye miguu yake. Alipomkuta mtume sallallahu alaihi wasallam ameshapanda juu ya ngamia, akaweka mikono yake kwenye miguu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba anamjulisha mtume kwamba nina jambo nataka nikwambie. Faqultu, anasema nikamwambia mtume, aqri'ni surata Hudi, naomba unisomee surati Hud, yani nifundishe surati Hud. Aqri'ni surata Yusuf, naomba unisomeshe surati Yusuf. Sahaba huyo Uqba ibn Amir anamwambia mtume amsomeshe sura gani? Surati Hud na surati Yusuf. Faqala li, Uqba anasema mtume akaniambia mimi, walan taqra shay'an ablagha inda Allah min qul a'udhu birabbil falaq, hakuna sura utakayoisoma itakufikisha, kwa sababu mtume alishajua kwamba huyu kwa nini anataka kusoma surati Hud na suratul Falaq na surati Yusuf, ina maana kuna mambo anataka kuyasoma ayajue, yani kama vile alikuwa anaomba kinga. Sasa mtume akamwambia walan taqra shay'a ablagha inda Allah min qul a'udhu birabbil falaq, kwamba hutosoma sura ambayo itakuwa na uzito na itakukinga na kila shari kama hii a'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo akawa ameisoma qul a'udhu birabbil falaq. Sasa hapa anasema baina ana asiru ma'a nabii, siku moja nilikuwa natembea na mtume, baina aljuhfa, kati ya Juhfa wal Abwa na Abwa. Abwa ni sehemu gani ndugu zangu? Abwa ni pahala alipozikwa mama yake mtume sallallahu alayhi wasallam, Mama Amina, na kaburi lake lipo mpaka leo. Kama unakwenda Madina, inapokuwa imebakia kama kilomita 45, 43, unaingia kushoto, kuna sehemu inaitwa barabara imeandikwa Abwa au Mastura. Unaingia kushoto, unaweza ukatembea karibuni kama kilomita 20. Unakwenda, ni sehemu ambapo ukienda haipoteleki kwa sababu watu wanakuwa wengi, sababu kuna watu wanakwenda kutembea alipozikwa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pale kwenye kaburi la mama yake Mtume labda yao yamebadilishwa mawe, yani kuna watu wamekwenda yale mawe yaliyozingirishwa pembeni, kuna watu wamekwenda kuweka rangi yale mawe, wameyapaka rangi, wameweka rangi ya kijani, wengine wameweka rangi ya bluu. Sasa sijui alikusudia nini, wallahu aalam. Sasa huyu bwana anasema wakati wapo Abwa, sikiliza vizuri sana ndugu yangu na wale ambao mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV. Anasema wakati tupo tunatembea na mtume kati ya eneo la Juhfa na Abwa, idh ghashiyatna rihun, ghafla tukavamiwa na upepo mudhlima, yani upepo ulikuwa ni kiza shadida, Maanake ni kwamba ulikuja upepo kama vile vumbi, ikawa kama vile pana kiza, wakavamiwa na upepo kama wenye kiza. Walipovamiwa na ule upepo mzito wenye kiza, fajaala Rasulullah, akawa Mtume yataawadhu, anasoma qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mtume akawa wakati ule upepo, si hata hapa wakati mwingine mnaweza ukatembea ukakutana na upepo ambao unarusha, kuna ule upepo ambao huwa unazunguka unaitwa nini? Na kinyamkera, wanaita kinyamkera, eti unaitwa nini jamani? Na kimbunga, sio kinyamkera. Wengine wanasema ni shetani, wengine wanasema ni jini. Sasa upepo uliowavamia Mtume na huyu akiwepo huyu ulikuwa wa aina hii. Sasa wakati ule upepo unavuma na pale pamekuwa na kiza peusi, kwa sababu ule upepo na kiza kilikuwa kikubwa, Mtume akawa anasoma bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa thati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Akawa anamsikia Mtume anasoma namna hiyo. Sasa wayaqul, Mtume akamwambia yule sahaba, ya Uqba, wewe Uqba, taawadh bihima, jizoeshe kuzisoma hizi sura. Jamani mliopo darasani mnanisikiza vizuri? Jizoeshe kuzisoma. Ukipita pahala ambapo unaona kama kuna shari shari, basi kimoyomoyo, hata kama utaikariri zaidi ya mara ngapi ile sura, taawadh bihima. Akamwambia fama taawadha mutaawidhun mithluhuma, yani hakuna kinga atakayojikinga mtu mfano wa kinga hii. Hakuna kinga atakayojikinga mtu mfano wa kinga hii. Haya, sasa qala, anasema wasami'tuhu, nikamsikia Mtume huyo huyo sallallahu alaihi wasallam yaqra'u bihima fi salah, akizisoma katika swala, akiwa anazisoma katika swala. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba inatakiwa Muislamu anapokuwa ana jambo lolote, yani umefika pahala ambapo unahisi pana shari aina yote, basi ni vizuri kusoma. Katika Sahihu Bukhari na Muslim, Mama Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya, Mama Aisha anaeleza mkewe Mtume, kwa sababu yeye anamuona Mtume alikuwa anaishi naye ni sawa. Anasema anna nabiyya, hakika Mtume, kana idha shtaka, Mtume alipokuwa akisikia maumivu mwilini, akihisi maumivu mwilini ama anajisikia kama homa homa, qaraa ala nafsihi bilmuawadhataini, alikuwa anajisomea mwenyewe, anaweka viganja, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mama Aisha anasema Mtume akishafika hapo anasema wayanfith ala nafsihi, kisha anajipulizia mwenyewe, anafanya hivi, kisha anajipakaa mwili mzima kama vile unavyojipakaa mafuta. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Hiyo ni hadithi katika Bukhari na Muslim. Sasa ina maana Mtume mwenyewe alipokuwa akijisikia, kwa hiyo hata kama unajisikia kichwa unaumwa nini, unaweza ukachukua mkono tukaweka hapa, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kwa hiyo kama unaweza kuwa umeamua viganja vyako uviweke hapa, uzisome hizi sura zote, kisha upulize, alafu ujipakae kichwani, sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha.
Ukisikia pahala panauma, umesikia pahala popote panauma, kwa mfano mkono unauma hapo bila sababu, hujadondoka ule, au unasikia maumivu unauma, chukua mkono wako weka hapo, sema hivi bismillah mara tatu, bismillah, bismillah, bismillah. Kisha unasoma a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma khalaq, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma khalaq, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma khalaq, au a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Utaisoma hii dua mara saba. Kwanza unaanza nini? Bismillah, bismillah, bismillah. Mara ngapi hiyo? Mara tatu. Kisha unasoma a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Maana yake a'udhu bi'izzati llah, ninajikinga kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, wa qudratihi, na uwezo wake, min sharri ma ajidu, kutokana na shari ya hiki ninachokisikia ama haya maradhi ninayoyahisi, wa uhadhiru, na ninayo yachukulia tahadhari. Ukiweka mkono namna hii, sina wasiwasi, ninamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka roho yangu kutoka. Asemalo Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kweli.
Hii ni Mtoro TV.